Naam, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa taarifa ambayo tulikusogezea hapa asubuhi na mapema kabisa kuhusu afande ambaye kila Mtanzania alikuwa akitamani kumfahamu, afande ambaye binti katika video aliyebakwa na kulawitiwa na vijana aliweza kuomba msamaha kwa afande, na afande ndiye aliyewatuma hao vijana ili wafanye kitendo hicho cha kikatili na cha kinyama. Kila mmoja, kila Mtanzania amekemea shambulio hili, tukio hili la kijinsia. Wamembaka, wamemlawiti binti, wamemrekodi video na video hizo kuzisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni wazi ya kwamba ukiachilia makosa mawili ambayo wanashtakiwa hawa vijana wanne ambao tayari wako mahakamani, yani kesi yao ipo mahakamani na kesi ilianza tangu Jumatatu kusikilizwa mfululizo siku 5 hadi leo Ijumaa. Vijana hao wana makosa mengi sana kwa sababu katika video walionekana wanatumia mihadarati, wanatumia bangi, lakini pia ukiachana na hilo, licha ya makosa walioshtakiwa nayo, kuna makosa mengine kama kusambaza zile video, kurekodi. Makosa ni mengi sana. Kila mmoja kama nilivyokuambia alikuwa anasubiria kufahamu taarifa kuhusu afande. Nilikusogezea hapa taarifa kwamba leo Agasti 23 mwaka 2024 ASP Fatuma Kigondo, huyu ni mkuu msaidizi wa kituo cha polisi Bunge, atafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kujibu tuhuma za kuwatuma vijana sita wakiwemo askari wa JWTZ, magereza na uhamiaji kumbaka na kumlawiti binti XY mkazi wa Yombo Dovya. XY tunalitumia kama jina la binti aliyebakwa, jina lake kamili linahifadhiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wakili msomi Advocate Kisabo alifungua shauri la malalamiko mahakamani hapo akitaka afande Fatuma aunganishwe katika kesi hiyo, na mahakama ilikubali ombi hilo, na hakimu Francis Kishenyi alipangwa kusikiliza kesi hiyo ambayo ilitakiwa kuanza kusikilizwa leo, lakini haijasikilizwa leo. Nipo hapa kukujuza kilichotokea mahakamani kwenye sakata la ubakwaji na ulawiti wa binti wa Yombo Dar es Salaam ambalo limechukua sura mpya baada ya wakili Peter Madeleka kupitia mteja wake Paul Kisabo kumfungulia kesi askari anayedaiwa kuratibu tukio hilo. Kwa hiyo kuna Peter Madeleka hapa, lakini pia kuna wakili msomi Paul Kisabo ambao walihakikisha kwamba jambo hili linatakiwa kufika mahakamani, lakini pia mtu ambaye wanamtuhumu aweze kufika mahakamani kujibu shauri ambalo wamelifungua mahakamani hapo. Akizungumza na vyombo vya habari katika kituo jumuishi cha utoaji haki leo Mahakama Kuu ya Dodoma, wakili Peter Madeleka ameeleza yafuatayo. Leo nimekuja na mteja wangu Paul Emmanuel Kilasa Kisabo mbele ya kituo hiki jumuishi cha utoaji haki Dodoma. Nimekuja kuitikia wito wa mahakama baada ya malalamiko ya jinai kwa niaba ya mteja wangu, kwa niaba ya mteja wetu chini ya kifungu 128 kidogo cha pili cha mwenendo wa makosa ya jinai, tukimtuhumu na tukimtaka Fatuma Kigongo ambaye anatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari kama afande aliyeratibu ama kufanikisha kitendo cha kinyama kabisa na cha kishetani cha binti mkazi wa Yombo Dar es Salaam kubakwa na kulawitiwa. Hatusemi kwamba Fatuma Kigondo kafanya hili kosa, bali anatuhumiwa. Sehemu sahihi ya yeye kuja kupata haki yake ni mahakamani. Amefanya au hajafanya, ushahidi utatolewa mahakamani, ndiyo unaoweza kujibu swali hilo. Lakini kuto kuletwa mahakamani wakati analalamikiwa, kuto kukamatwa wakati analalamikiwa, inaonyesha kabisa kwamba mamlaka zinazohusika hazina nia ya kutimiza wajibu na kuhakikisha haki inatendeka kwa pande zote mbili. Na baada ya kuyasema hayo, leo mahakamani, kubwa zaidi ni kwamba kilichojiri ni kwamba afande hajafika mahakamani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma Imepanga tarehe nyingine ya kuweza kusikiliza shauri hilo la afande, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Dodoma imepanga Septemba 5, 2024 kutoa hati ya ukamatwaji kwa mtu anayetambulika kama Afande Fatuma Kigondo anayedaiwa kuratibu tukio la ubakwaji na ulawiti wa binti wa Yombo, Dar es Salaam endapo hatofika mahakamani. Kwa hiyo leo hajafika mahakamani na mahakama ya hakimu mkazi Dodoma imepanga Septemba 5, 2024 kutoa hati ya ukamatwaji kama hatofika mahakamani. Lakini kubwa ni kwamba hatua hiyo inakuja baada ya mlalamikaji ambaye pia ni wakili Paul Kisabo kumfungulia kesi namba 23627 ya mwaka 2024 Afande Kigondo, ambapo kesi hiyo ilianza kusikilizwa kuanzia saa 6:30 mchana hadi saa 6 na dakika 52 mchana mbele ya hakimu Francis Kishenyi, ambapo licha ya mlalamikiwa kupewa wito hakufika mahakamani hapo leo kama ilivyotakiwa. Jambo lingine kubwa ni kwamba baada ya mahakama kujadili hoja hiyo imekubali kwamba ni kweli wito ulitolewa jana, na bahati mbaya ama nzuri, kwa sababu anazozijua afande hajafika mahakamani, hivyo imeomba na kutoa amri kwamba hati ya ukamataji itatolewa Septemba 5, 2024 ikiwa afande hatofika mahakamani na kukaidi amri ya mahakama, amesema wakili Peter Madeleka. Lakini watu mbalimbali wamekuwa na maoni na mtazamo ambao unatofautiana, kila mmoja akiwa na mtazamo wake. Huyu wa kwanza anasema huyu afande anatutafutia nini sisi wa Tanzania? Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba afu kafanana na mteja wangu na muagiziaga laptop na wafanyakazi wake. Maoni ni mengi ya Watanzania, kila mmoja akitoa komenti na maoni yake kufuatia hiki ambacho kinaendelea. Naam, lakini pia kwenye komenti hapa ningependa kuendelea kusoma komenti. Huyu mwingine anasema kwamba tunaomba Nyundo na wenzake wakamfuate Afande Fatuma, wanajua alipojificha. Lakini pia mwingine anasema afande akamatwe haraka iwezekanavyo. Lakini pia mwingine anasema tunaomba kumwona afande mahakamani. Lakini pia mwingine anasema RPC Maria alitaka kumtetea shoga yake kakutana na moto ukamfyeka, hii kesi ni ngumu kumeza. Lakini pia mwingine anasema ya kwamba kesi ndefu kama series za Kikorea. Lakini pia mwingine anasema huyu afande kabla hajafungwa maisha aletwe uwanja wa Taifa na wanaume wote wakisukuma waje kwa Mkapa, wasije na maji, naamini litashughulikiwa, yaani maji ataita mma. Lakini pia mwingine anasema kwamba sheria zikoje kwa tuhuma kubwa kama hizo? Kwa nini mtu anabembelezwa? Mbona watuhumiwa wengine hawabembelezwi kama huyu, hususan kwenye makosa makubwa na yenye mvuto wa kihisia kwenye jamii? Mpaka Septemba 5 hakuna nafasi ya kumpa mtuhumiwa mwanya wa kutoroka au kujiuzuru. Nawaza tu, sina mwanasheria wala ndugu mkubwa serikalini. Lakini pia mwingine anasema kwamba tumeenda vizuri hapa, wanataka kutupiga chenga, wanatukwepa yani sisi na ninyi. Septemba 5 nayo ni siku itafika tu, yani hili jambo ni letu sote. Lakini pia mwingine anasema sisi tunamtaka huyo Fatuma Afande na tunataka afikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Lakini pia mwingine anasema tarehe 5 ni mbali sana, si mkamkamate leo, kwani si mtuhumiwa na yeye awekwe kwenye defender kama wengine. Lakini pia mwingine anasema kwamba jamani, Mungu ndo anajua kama ni kweli kahusika au hajahusika, kubwa tusubirie uamuzi wa mahakama. Lakini pia mwingine anasema hii kesi wangepewa wananchi wenye hasira kali, masaa mawili tu kesi kwisha, kila mtu anapata haki yake. Nini maoni yako? Niliache kwako, tuachie maoni yako na mtazamo wako, lakini kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi. Lakini kubwa, hicho ndicho kilichotokea mahakamani leo.